Wewe imani kweli ipo hapo?
Imani nayo.
Sababu mimi unachonishangaza kitu kimoja. Wanaposema imepatikana sijui eneo pale tujenge sijui nyumba ya Mwenyezi Mungu, na maana hiyo nyumba mkimaliza Mwenyezi Mungu anakuja kuhamia pale, si ndio?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah! Yaani shehe wangu wa kuzungumza maneno kama haya kweli? Eh? Yaani tunajenga nyumba, maana yetu pale tunajenga nyumba ya kufanyia ibada, ya kupatia vijirakaa pale, ukapata vijirakaa ukapata thawabu. Shehe wangu unaongea maneno kama hayo ambayo hayana maana mwezi kama huu mtukufu jamani.
Shehe, sasa mimi nimekosea nini? Wakati wewe mwenyewe tu maneno yako anajirekebisha, kumbe ile ni nyumba ya ibada, sio nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni sehemu ya kufanyia ibada. Mnataka sasa tuzungumze mtuone sisi tunakufuru. Kumbe nyinyi wenyewe matamshi yenu ndio yanakosea. Unaona? Kwa hiyo shehe wangu, hiyo michezo mimi naijua. Sawa? Hiyo michezo mimi naijua. Kwa sababu gani? Wewe sio wa kwanza. Walikuwa wanapita watu hapa wanachangisha pesa sijui ya michango ya madrasa, wanataka kutengeneza madrasa sijui hivi. Mimi nikawauliza, hayo madrasa mnataka kuyajenga, au watoto wanaokuja kusoma hawatolipa hela ya ada? Wakasema oh, watalipa hela ya ada kwa sababu ya walimu sijui nini. Nikamwambia basi nyinyi hamna sera, mnauza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama dini ya Mwenyezi Mungu sisi tunaweza tukasoma hata chini ya muembe tukaelewa, kwa sababu hata huyo mtume wenyewe alikuwa anasoma kwenye magome ya mti.
Na kama unafunga uswali AUFUNGI KITU, AUFUNGI KITU.
We, ya juisi hayo mabungo yenyewe tunahitaji.
Mambo ya mabungo. Sio unaenda kuitafuta juisi ya mabungo, mabungo yenyewe original.
We,
Mabungo.
Matenga unaongea nini?
Hamna haja ya kwenda kununua mabungo.
Eka baba, eka.
Unajua? Sasa hapa mambo ya ndizi.
Tunajua tena jioni mida ya daku nikifuturu pale nikila ndizi zangu machokodo anyanga nimetoka kwa Matenga we zote hapo Matenga wewe eka Matenga jamani mwenzio we mashallah, asante.
Mimi na wewe tena mambo ya daku. Lazima. Sina baya kwako.
Matenga tusigusane bwana, tumefunga Matenga vipi?
Si unajua kufunga lazima bwana.
Wao ufungi?
Mimi ninapokuona ninaumia sana.
Basi ujishikilie mwezi wa Ramadhani.
Yaani mimi tangu nimeanza chungu cha kwanza mpaka sasa hivi unapofikia. Yaani kufunga ni wajibu wangu au ni wajibu wetu. Na mimi nasubiri Ramadhani tu.
Shehe vipi bwana?
Shehe, karne zinabadilika. Na ndio maana kipindi hicho watu walikuwa wanavaa vilemba, leo unavaa baraka shea. Eh? Kwa sababu ukija kufuatilia enzi za mitume huko baraka shea ilikuwa hakuna shehe. Lakini sasa hivi leo una baraka shea, kanzu limekunyooka namna hii, lina maana kubwa shehe wangu, miaka inabadilika.
Shehe, tusizungumze mengi. Mimi nikwambie tu, mimi sadaka kama namna hiyo hamna na siwezi kutoa, we nenda.
Shehe, sio vyema.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama, kwema?
Wema, habari za kazi?
Za saumu.
Salama tu, sijui wewe.
Ah. Mimi nimekuja lengo ni mazumuni, kuna maeneo hapo chini hapo kuna kijieneo fulani cha kiwanja. Kwa hiyo tunazunguka kupitia vijisadaka kidogo ili tuweze kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Maana unajua tuna mambo ya mwezi mtukufu bwana, ukitoa basi na mambo mengine yanaenda. Sasa shehe wangu unakuja nazungumza, shehe wangu unaongea tena maneno yanakuwa sio mazuri eh? Shehe.
Kwani wewe ndio unataka kutoa sadaka?
Dada, mimi sio kama sitaki kutoa sadaka. Hawa ni matapeli.
Hata kama matapeli, wewe toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye wewe ukishatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yeye atakavyoitumia vibaya, yeye na Mungu wake, wewe uhusiki tena, wewe ushatoa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo yeye muache, kama ataenda kufanya vibaya juu yake, usifikirie vibaya. Wewe toa kwa nia moja tu.
Kwa hiyo wewe dada unataka kusapoti kuwa itatengenezwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, alafu Mungu ataenda kukaa pale, si ndio?
Hapana, simaanishi hivyo, natengeneza nyumba ya ibada.
Usishike hivyo mwezi mtukufu Matenga.
Unajua sasa nasubiri Ramadhani tuishi. Umeelewa eh? Kama kawaida, kama tulivyoahidiana, sawa eh? Alafu sasa nini? Kwambie kitu baadaye.
Nakupigia simu. Usikose kuja, sawa?
Bado tunaniabudu mtukufu kama huu.
Usiache kuja bana. Mimi napenda nikuone tu. Ninapokuona mimi nimeridhika.
Hata nikija tutafanya nini mwezi wa Ramadhani? Ramadhani ipite.
Yaani wewe njoo tu hivyo hivyo, utafanyaje rafiki yangu? Si unajua? Yaani mimi mgonjwa kwako.
Basi sawa.
Haya.
Baadaye. Matenga. Bye.
Mimi simwachi. Nasubiri Ramadhani ishe tu nimalize mchezo.
Shehe bana, wewe nenda bana, hapa kuna nini?
Mimi na swadaka yangu hapa kidogo.
Ndiyo mama, ndiyo.
Nitatoa hii swadaka, natoa kwa ajili yangu mimi na mdogo wangu na waliotutangulia.
Ndiyo. Sana sana.
Ah, dada hela yote hii bana.
Hakuna change. Ngoja basi she.
Hemu achia kwanza shehe. Shehe acha kwanza.
Kuwa na roho she.
Achia kwanza shehe.
She. Kuwa na
Kweli
Shehe, hemu acha.
roho.
Hemu shika hii inatosha, wewe 500 na mimi 500. Wewe dada hela yote hii unataka kumpa wewe sadaka, sadaka aina gani?
tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mdogo wangu.
Ah, hamna bwana shehe bwana.
Tuna mitihani kibao, hivi viswadaka ndio vinatufanya sisi mambo mengine hayo yanatupita.
Dada tunapigwa, hamna sadaka namna hiyo bana.
Na
Hiyo hiyo inamtosha shehe.
Yeye kama ataenda kuitumia vibaya ni juu yake, lakini sisi tumetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
sana kabisa. Shehe wangu, mimi nikwambia kitu kimoja. Unavyomuona yule Bakhresa, unavyomuona yule Mosi, yule Mo Dewji yule, na hao unavyoona watu wengine hao weupe weupe Waarabu hao wanakuwa weupe kutokana na hizi sadaka wanazozitoa kujenga misikiti. Mungu anawafanya sura zao zinakuwa zina rutuba. Shehe, hata wewe unavyojiona sura yako imekauka hivyo kutokana na roho yako.
Kwa hiyo wewe huo msikiti wa Mo uliusikia wapi? Misikiti ya Bakhresa sawa tunaiona. Msikiti wa Mo uliusikia wapi? Au viwanja vya Simba na kusajili wachezaji?
Mdogo wangu, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Unasikia mwanangu?
Aha.
Umeona tukienda Iruti, tukirudi tunapiga ndefu mpaka Tandika.
Eh. Mwanangu foleni vipi? Maana muda huu unakuwaga foleni sana njia hiyo mwanangu.
Foleni tukifika tu pale Mtongani tunaingia kushoto hivi stendi ya shamba, tuna escape.
Eh.
Hatuwezi kupita kwa Azizi yale.
Au sio?
Lazima tu escape pale.
Basi eh.
Mazingira yenyewe unajua bosi ujue.
Bosi mwenyewe si unajua anataka hesabu yake mwanangu. Sema haina noma.
Dosho.
Chape.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Wanangu kuna juisi sasa barabarani.
Wewe nafikiri wote unaona road hao wamefunga au sio?
Chape. Hata kama hawajafunga kuna wanajistiri wanakula ndani kuliko wanavyokula hadharani. Mdogo na wewe. Mama mdogo niache nimwambie ukweli amezidi huyu. Ni kwenye majuisi barabarani.
Oh, mbona unapenda kunifuatilia ndugu yangu?
Hata Chape nikufuatia nataka nini? Wakati nachokwambia ni cha ukweli. Kwa nini unapenda kula hadharani?
Baridi. Baridi.
Ongea.
Msepa basi poa, nenda basi pita na zako. Achana na mimi.
Na wewe unafunga basi au kula baba ndani.
Chumvi nyorodo, fuatiliana fuatiliana tu. Alafu mtoto ananifuatilia mwanangu huyu.
Nakufuatilia sana.
Oya, kitambo mwanangu, umeona huyu?
Eh.
Ungekuwa somo za Ramadhani, ansha pelekea moto bichi kitambo mwanangu.
Siara.
Oya, twende. Oya, njoo tuliane.
Haina noma.
Unapotoa sadaka, mimi leo natoa hichi kiasi kidogo nilichokuwa nacho. Kwa uwezo wa Allah itarudi hii mara mbili yake na mara tatu yake. Tujifunze kuwa na imani ya kutoa.
Ah bana dada, wewe kama unampa hiyo hela mpe, utajua mwenyewe.
Usiwe hivyo mdogo wangu.
Hao mashehe.
Ustazi, mimi natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Njaa hiyo njaa ina
Na naomba hii sadaka tulitoa basi mfanyeni dua mdogo wangu arejee kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa mama. Hii mimi nasema mama, shukrani, hii imefika. Vijana wamebadilika sana.
Mfanyeni dua mwa mdogo wangu abadilike.
Vijana wamebadilika sana. Yaani kwa karne hii vijana wamebadilika sana. Mtu kutoa 47,000 kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, mtu anaona kama katoa si milioni ngapi?
Basi ndio hivyo, mfanye dua, mfanyeni dua.
Mama, Mungu akulinde na uwe na moyo huo huo wa kutoa, mama yangu.
Inshallah.
Uwe na moyo wa kutoa. Basi haya mama, asante, sawa.
Inshallah. Haya.
Tutakuombea dua na hii pesa pia tutaijaribu kuipigia dua kidogo, na wewe uliotoa nini sadaka yako basi alhamdulillah.
Inshallah, karibu.
Haya, sawa sawa, asante.
Haya, karibu sana.
Haya. Dunia hii jamani, unakuwa na roho unatoa hela.
Funga imani, funga inaondoa matendo mchafu, na kama unafunga uswali AUFUNGI kitu, AUFUNGI kitu.
Habari. Sawa mama, shikamoo.
Mama, kwema?
Mami si jambo.
Vipi, mbona hayai?
Nimetoka huko mamtani kutafuta vijuisi.
Vijuisi saa hizi?
Mama, hali ya wenyewe unaona kama hii. Nikakaa nikafute saa ngapi? Sasa hivi kila mtu anavyovitaka kuviweka ndani ngwe. Tatangu vijuisi kuja kwenye friji vipoe poe.
Haya.
Mama, licha kulizia juisi kwanza. Habari za nguva unazo?
Sina.
Nguva mama, habari zake nguva mtaani hapo treni, habari zake una? Basi mama, tuache na hizo. Nguva ameoa tena. Kaoa tena mke wake huyu wa Ramadhani. Bwana mzee wa Ramadhani, ikisha Ramadhani aka anamuvuzisha kwake. Mimi nakosema umbea kusema kuacha bila kusambaza mtaani, bila kuleta mamangu wala siwezi.
Kwa hapo ndo ulikuwa unakuja nyumbani.
Au nitalifika nyumbani kiasi kimzigo nikuletee huo ubuyu. Na tukiacha ubuyu wa nguva, kuna ubuyu mwingine wa mwanao huyo. Mwanao anafunga.
Tatizo yani nini sasa?
Shemeji, hamna chochote. Yaani mimi naumwa nashangaa mwenzangu kanikimbia, kanitelekeza, kaniacha peke yangu nyumbani. Yaani hamna chochote kikubwa zaidi ya hayo tu nayokuambia.
Hebu labda nikuulize swali shemeji. Unafunga? Kwa nini ufunge?
Naumwa shemeji.
Yaani ugonjwa gani huu hasa uliokusababisha ni ushindwe kufunga?
Mimi shemeji sijajia hayo. Mimi nimekuja kwa sababu tu hapa mume wangu, kwa sababu unajua kivyo vyote wewe utakuwa unajua alipo na wewe ndo rafiki yake.
Wewe unaonekana wewe hujaja kwa ajili ya msaada. Unataka, yani unaonekana umekuja naye pia kutaka kusikilizwa wewe peke yako au kumkandamiza rafiki yangu au ndugu yangu. Kwa sababu yule ni rafiki kama ndugu. Kwa sababu tunashirikiana vitu vyote.
Niambie, mimi hata sizijui.
Mama wewe unachekesha. Wewe mwanao anafunga.
Anafunga shape tena sifunge. Anavyoipenda dini yule.
Aibu naona mimi. Mimi mwanao simemkuta barani kule kwenye vijuisi. Amefunga tena? Nimemkuta kazini kwake na kijuisi chake mkononi. Kumshtua bwana wewe vipi? Oh, niache, usinifuatilie mimi. Baba hata sio kihivyo. Nisikufuatie mimi tena. Unachofanya sio kizuri hiki. Kwani kinakuhusu nini? Nikamwambia bwana mzee umefunga. Kwani na kumambo wewe mwezi Ramadhani wa kuhusu nikifunga kitaki chochote, sio nini tena nitakupiga. Baba mimi aka masa kupigwa ninaogopa. Nikabeba kizigo changu napita nacho mtaani naondoka zangu. Ila mwana mama hajafunga.
Basi mimi nitamwambia na nitamchunguza, nikibaini nitamwambia.
Na tena sio kufunga tu, umfundishe. Na ikiwa hajajifunga ajistiri. Hale vyumbani, hale sehemu nyingine pa kujificha angalau afiche yeye aibu yake. Ila mtaani atudhalilisha sisi wenyewe tunaofunga na fahamu zetu. Sawa mama eh?
Nitamwambia, je, na wewe mwenzangu unafunga?
Amefunga kuna kuhusu nini?
Na udaku huo unayomwaga kweli unafunga kitu wewe kweli?
Funga imani, funga inaondoa matendo mchafu, na kama unafunga uswali AUFUNGI kitu,
Yaani kinachosababisha wewe usifunge ni nini? Wakati huo yani umezaliwa katika familia ya Kiislamu na ya wasomi waliosoma dini. Leo unakuja kuniambia kwamba hujayajia haya.
Mganga akaniambia nisifunge, kanipa dawa nitumie.
Allahu Akbar. Yaani mganga gani? Ye ni nani katika hii dunia? Leo nakwambia eti mganga kaniambia nisifunge. Kila mtu anatamani huu mwezi usiishe ili atubu madhambi yake. Huu ni mwezi wa kufanya toba, wa kumwabudu Mwenyezi Mungu ili akutolee madhambi yako. Leo nakuja kuniambia mganga ameniambia nisifunge. Unajua waganga wengi ni matapeli. Kuna waganga waliopewa karama na Mwenyezi Mungu ili kutibu watu, lakini waganga wengi wao ni matapeli. Hasa wanatembea na wake za watu.
Sasa mimi ni mgeni, wewe naomba kama ushauri ili unipe mwongozo mzuri ili funga yangu nifunge vizuri.
Lakini nashukuru, lakini kuna kitu kimoja tu.
Yaani hapa jinsi ulivyo unaonekana Muislamu mzuri, umenyoa vizuri, lakini hii nguo hairuhusiwi shehe kwenda nayo msikitini. Sawa?
Ndio.
Ukienda nayo msikitini unaonekana we muuni. Ukitizama suruali vile vile. Sawa shehe?
Sawa.
Lakini hivi vitu vyote hivi kwa vile ulikopo hujui, ndio nakwambia hivi vitu vyafanya havifai. Unajua nguzo za Kiislamu zipo hizo tano: kupiga shahada, kuswali, kufunga Ramadhani, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka.
Tano. Ndio. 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 Ndio.
Hivyo vyote hivyo nguzo za Kiislamu.
Ndio.
Lakini hiki kimoja hiki kama una uwezo nacho
Ndio.
hakuna tatizo. Mwenyezi Mungu si anakuona wewe una uwezo wa kwenda kuhiji. Lakini hivi vingine vilivyobakia hivi vina umuhimu, kama kutoa shahada, kufunga Ramadhani, kutoa zaka na mambo mengine yaliyokuwepo manne yaliyobakia kabla hujazeeka.
Ndio.
Maana ukizeeka tena usio una maji ya jioni tena ndio unaamua ngoja nimrudie Mungu wangu maji ya jioni. Japo Mungu anaweza akakupokea, lakini unaanza ujana huu kama ulivyokuwepo wewe au kama nilivyokuwepo mimi, ndio inavyotakiwa.
Kweli.
Sikiliza nikwambie. Yule rafiki yangu kaniambia kila kitu. Kaniambia vitu vyote, anazungumza huku akiwa anatoa chozi. Mwanaume akiwa anatoa chozi, ogopa sana. Alafu unamtafuta mbaya wako ni nani? Mbaya ni wewe mwenyewe. Adui wa kwanza katika maisha ni wewe mwenyewe, kwa sababu ulishindwa kumuhendo mume wako, ulishindwa kumsababishia awe na furaha, ulimfanya awe na huzuni muda wote. Alishindwa kuvumilia maumivu aliyokuwa anayapitia kwako, inaonekana alikuwa ni makubwa sana, mpaka akaamua kuondoka, akaamua kukuachia nyumba. Unajua nyewe wanawake muda mwingine ni wabaya sana.
Shemeji, mimi kama kweli mume wangu kakwambia kila kitu, shemeji, mimi naomba nikiri tu mimi nimekosea, ila sio kwa ubaya shemeji. Nilikuwa tunapambania uzima wangu, ndio hivyo nikajikuta namkosea mume wangu, namletea jeuri, ndio akaamua
Nafunga hii sio kusema kwa vile unafunga mwezi wa Ramadhani tu vitendo vyote vya kiuniuni unaviacha, kisha Ramadhani unaendelea navyo. Mungu sio shangazi yako na hata sio mjomba wako.
Ndio.
Inatakiwa hivi ulivyoanza sasa hivi basi vyote uendeleze mpaka Ramadhani imeisha, unaendeleza. Sio Ramadhani imeisha tena unaenda mara umeenda kuvuta bange, mara umekunywa pombe, mara umefanya hivi. Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa vile nakusihi ndugu yangu, umeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, nachotakia mimi na wewe tushikane mikono, muda wa swala huu tunaenda.
Kweli.
Shehe uko wapi? Niko hapa bana, muda huu unaenda. Na mambo mengine mengine yote unaacha. Hata ukiwa nguo nzuri, hata hivyo kwa mfano ukienda kwa baba mkwe ndio unataka kwenda kuoa hivi, si unaonekana muuni hivyo? Shehe.
Ndio, ndio maana nikakufuata shehe ili nipate maneno kidogo, na kama hivyo ushaniambia, kwa hiyo mimi nitatekeleza ili kusudi funga yangu nifunge vizuri, kwa sababu nilikuwa sijui kufunga kufanya hivi, na ndio nimeingia mwaka huu.
Kwa hiyo naamini wazi umenielewa na ninashukuru kwa kuja kuniomba ushauri, na mambo mengine tutazidi kuambizana kila siku tunavyozidi kukutana mimi na wewe.
Nimekuelewa kaka, Mimi nasema asante sana.
Sawa?
Ndio.
Basi nashukuru kwa vile sasa hivi saa 10 saa hizi twende tukapate ibada kidogo, baadaye tuangalie mazingira mengine.
Asante.
Twende shehe wangu.
Nateseka shemeji yangu. Nishamtafuta kila kona, kila sehemu unayojua wewe. Nateseka. Natamani hata nimuone, nimuombe msamaha mume wangu. Natamani hata nipokelee simu ili nimwambie nilipoteleza wapi, kwamba nimejua makosa yangu. Shemeji, naomba unisaidie.
Mimi shemeji yako tumeishi vizuri siku zote. Kosa moja alifuti mambo mengine shemeji.
Sawa, nitajitahidi, lakini kuna sehemu yupo ameenda kutulia ili swaumu yake siwe batili, ili swaumu yake iswi. Yuko kwenye mapumziko. Kama atanielewa basi atarudi, kama hatonielewa pia nitakupa majibu.
Sawa, ila shemeji naomba ujitahidi basi. Mimi naomba ujitahidi, mwambie mke wake nateseka, naumia. Ashike basi hata simu nikimpigia nipokelee.
Wewe nenda kapumzike, ila nitakuambia majibu yote yatakayojiri. Wewe nenda tu kapumzike.
Shemeji, mimi naomba
AUFUNGI kitu, AUFUNGI kitu, kufunga imani, funga
Nini? Mimi nilikwambia mpaka msimu wa Ramadhani ukiisha. Sasa nilikwambia nini?
Sikiliza basi Zuu. Eh? Najua ni mwezi wa Ramadhani. Sasa kwani hapa si tunaongea na simu, kwani tunaonana? Sisi hapa hatuonani wala nini. Unaona Zuu, ukisema mwezi wa Ramadhani watu pasi kuongea na simu mpaka sijui mwezi uishe sijui hivi, sasa kutakuwa kuna maana gani sasa? Eh? Kwa mimi nisikupigie simu wewe, yani tusitishe mapenzi yetu kwa kipindi hiki cha Ramadhani, alafu ikisha Ramadhani ndo turudiane tena. Ndo tutakuwa tunafanya nini?
Sitaki kuongea na wewe muda huu, unasababisha tu natenda dhambi. Mtu mwenyewe kwanza hata hujaniua wewe.
Lakini usifikiri ndoa tu inakuja hivi hivi. Ili tuoane inatakiwa tupitie katika mambo haya yote. Unaona? Sasa leo tunatengana sasa hivi mpaka Ramadhani iishe. Hayo ndo mapenzi gani haya?
Ndio, ngoja mpaka msimu wa Ramadhani uishe. Mbona hivyo lakini?
Kwa sababu mimi nimekumisi au hujanimisi? Haujanimisi?
Sawa, nimekumisi pia basi.